Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, waligani na ujambo mtazamaji wa Judges Media, karibu katika exclusive info ambazo tunakudondoshea kila siku katika habari zote ambazo zinajiri katika siku husika. Lakini siku ya leo kuna habari moto moto ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako mtazamaji, ili uweze kuenjoy na uweze kuhabarika kuhusiana na habari za kimichezo, burudani pamoja na siasa. Lakini mkononi mwangu nina habari za michezo ambazo zinahusu klabu ya Simba kuhusiana na lile dili ambalo amelipata Aishi Manula ambaye ni golikipa wa klabu ya Simba na ni golikipa wa kutegemewa wa timu ya taifa ya Tanzania, wengi wanapenda kumuita Tanzania One au Air Manula. Air Manula amekuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu Tanzania bara, pia katika ligi ya mabingwa Afrika. Amekuwa na clean sheet nyingi ambazo zinapelekea sasa kuonekana ni golikipa ambaye anatazamiwa na vilabu vikubwa Afrika. Hususan hivi karibuni tumeweza kushuhudia dili katika vilabu mbalimbali limeweza kujitokeza, ukizingatia pale klabu ya Emelec ya nchini Sudani, Omdurman pale wameweza kuleta dili nono kuhusiana na kutaka kumsajili. Lakini pia kuna klabu nyingine ya Zamalek pale nchini Misri pia ilionyesha kuhitaji saini ya golikipa huyu. Lakini kubwa zaidi katika siku ya leo mezani kwetu limetufikia dili nono ambalo amelipata golikipa Aishi Manula, golikipa wa klabu ya Simba, mlinda mlango nambari 1 ambaye hata jana aliweza kucheza katika mechi ambayo walicheza dhidi ya Mwadui na aliondoka na clean sheet. Lakini dili hili ambalo Aishi Manula amelipata ni linahusiana na klabu ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns imeandaa ofa ya dola 350,000, zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania ili kumsajili golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba na Taifa Stars. Aishi Manula na Mamelodi Sundowns wanatarajiwa kusaini mkataba ili kuwa mbadala wa muda mrefu wa golikipa Dennis Onyango wa Uganda. Kama unavyofahamu golikipa Dennis Onyango ambaye amehudumu kwa muda mrefu katika klabu ya Mamelodi Sundowns, na ukizingatia saizi umri wake unaelekea mwisho, sasa anaweza kuachia vilago au kutandika au kutundika ndaruga zake ili kuweza kupisha damu changa ambazo zinaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini Aishi Manula kama wengi tunavyomfahamu, golikipa mahiri kabisa, golikipa nambari 1 wa Tanzania Taifa Stars nazungumzia, ameweza kufanya vizuri katika michuano ya AFCON ambayo ilimalizika mwaka jana. Pia ameweza kufanya vizuri katika mashindano ya Chani, ameweza kuwa na tempt nzuri pale golini, ameweza kuzuia mashuti mengi sana pale golini na kuifanya timu ya taifa hata kama ikipoteza basi iliweza kupoteza kwa makosa yanayofanywa labda na mabeki au ubora wa mshambuliaji mwenyewe. Lakini golikipa Aishi Manula amekuwa ni golikipa ambaye ana mwendelezo mkubwa na golikipa ambaye amekuwa akitegemewa zaidi. Lakini katika michuano ya klabu bingwa golikipa Aishi Manula amekuwa na clean sheet karibia michezo mitano aliyocheza na ameweza kupoteza ile clean sheet yake baada ya kucheza pale katika baada ya kucheza mchezo wake dhidi ya Al Ahly baada ya kufungwa goli moja, na ukiangalia goli lenyewe alilofungwa unaweza kusema ni uzembe wa mabeki kuweza kuzuia ile cross ambayo ilipigwa na mshambuliaji wa Al Ahly. Lakini ukiangalia nini ambacho kinaenda kutokea katika klabu ya Simba baada ya kuachana au baada ya kuuza au baada ya kumwacha Aishi Manula kwenda kutimkia katika klabu ya Mamelodi Sundowns, nani atakuwa mbadala wa golikipa huyu? Kuna tetesi nyingi ambazo zinaelekea katika klabu ya Simba kuhusiana na golikipa Metacha Mnata ambaye amekuwa ni nambari 1 wa katika lango au katika klabu ya Yanga, na ukizingatia amekuwa na golikipa mzuri ambaye alikuwa anaongoza kwa clean sheet, lakini sasa hizi Aishi Manula anaongoza kwa clean sheet baada ya kucheza katika mchezo wa jana, na ukizingatia pia Metacha Mnata katika michezo miwili iliyopita hajaweza kucheza, labda ingewezekana angeongeza clean sheet na kumzidi Aishi Manula au angekuwa pamoja katika clean sheet, lakini wote tunaweza kusema ni magolikipa bora, lakini Aishi Manula anaweza katimkia muda wote Mamelodi Sundowns. Ili ni dili kubwa kuwahi kutokea katika kwa hivi karibuni katika wachezaji hasa nafasi ya golikipa, kwa sababu tunazingatia Golikipa ni nafasi ambayo kwa muda mrefu sana haijawahi kufanya vizuri au hatujawahi kufanya dili kubwa ambalo linahusiana na golikipa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini dili hili linaenda kutokea kwa upande wa Simba. Upande wa Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri katika michuano ya kimataifa, huenda wakafanya biashara kubwa kwa wachezaji ambao wanacheza katika klabu yao, ukizingatia ni walikuwa na wachezaji wengi ambao wanaingia katika kikosi cha ligi ya mabingwa kwa wiki, ukizingatia wanakuwa na wachezaji ambao wanakuwa na performance nzuri na ni klabu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Simba wanakuwa ni klabu ambayo inategemea sasa kwa saizi Simba wanategemea kwenda kuchukua ubingwa tena kwa mara ya 4 mfululizo. Ni nadra sana kama unazingatia au kama unafuatilia michezo. Simba waliweza kuchukua ubingwa mwaka 2019, pia waliweza kuchukua mwaka 2017 na mwaka 2020, lakini 2021 wekundu wa Msimbazi Simba wapo nyuma ya Young Africa, nyuma ya pointi 2, lakini wakiwa nyuma ya michezo mitatu. Nani ataenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Lakini leo kama umemsikia Haji Manara ameweza kusema ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bado utaelekea Msimbazi mpaka zile 10 zikamilike. Tunasubiri tuone 10 zitakamilika, Aishi Manula ataendelea hakuwa katika klabu ya Simba au dili lililotangazwa litakuwa ni kweli? Tunaweza kusubiri na kuona, lakini kubwa zaidi tuweze kumwombea golikipa Aishi Manula aweze kufanikiwa na dili hili. Mamelodi Sundowns wamekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano ya klabu bingwa na waliweza kufika nusu fainali na hatimaye kuna kipindi walinacheza hadi fainali, lakini anaenda katika klabu hiyo. Tutegemee nini? Zaidi ni kumwombea na kumtakia kila lililo jema. Jina langu naitwa Theophil Mbunda. Mpaka siku nyingine katika Exclusive Info nitakuwa nawe. Asante. Bonyeza kitufe chekundu hapo subscribe ambacho kimeandikwa neno subscribe, like, share pia na comment, lakini usisahau kubonyeza alama kengele.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.